Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana kwa mara nyingine tena. Mimi ni Shabani Osée. Leo kwenye exclusive interview niko maeneo ya Idaho na nimekutana na mrembo huyu hapa. Tunataka tupige mastori kidogo kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea hapa ambapo tupo. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Umependeza sana.
Asante.
Okay, unaitwa nani labda?
Naitwa Faila Aiza Faido.
Faido. Okay, tuanzie kwanza hapo. Naona umewaka sana, labda nani alihusika kukupamba?
Kujipamba nimejipamba mwenyewe.
Okay.
Yeah, nafanyaga hair and makeup, so nilijipendezesha mwenyewe.
Ah, mtoto yuko smart kabisa, amejipamba. Imagine, hebu waangalie kidogo, au sio bana? Umetisha sana.
Asante.
Okay, labda ule ni mwenyeji wa state gani?
Mimi naishi South Dakota, Sioux Falls.
Okay. Sawa. Vipi hapa Boise Idaho umepaonaje labda?
Boise pako sawa. It's a big city, bigger than Sioux Falls, so mambo yako sawa hapa kimaendeleo.
Sawa. Labda ni kitu gani kwa haraka haraka kimekuvutia sana hapa Idaho?
I think ni my restaurants and masoko. Kuko zimwe restaurants na soko that they have here that hatuko nazo pale kwetu Sioux Falls. So, yeah.
Kwa nini vitu vinahusiana na kula ndio vimekuvutia sana eh? Unapenda kula sana ni vipi?
Yeah, mi ni mtu wa chakula, napenda kula sana.
Sasa uko bonge kidogo.
Yeah, I guess.
Hongera sana. Ah, Peace Kali anayependa kula ni wachache, ila hongera zako na umejiachia mrembo. So uko hapa ukiwa na unafanya nini kwenye hii party labda?
Mimi hapa niko Donyere, as you can tell tuko kwa harusi. So, yeah. Part of the bridal group.
Okay. Okay. Ni kawaida yako kuwa donyere au ni just like ni brother labda ni ndugu au vipi?
Sio kawaida yangu. Ila huyu ni rafiki yangu wa karibu sana. So, ndo maana niko hapa.
Rafiki yako bwana harusi, bibi harusi?
Bwana bibi harusi, sorry.
Sawa. Mpaka wakuite walikuamini na tena ni rafiki. Tunataka tujue sasa kwa upande wako pia ya ushapitia hii au bado uko kwenu?
Mimi bado nipo kwetu.
Na tutarajie like kama hawa.
Mungu akipenda.
Labda kwa muda gani hiyo itakuwa?
Sijui, when God decides it's the time.
Sawa. Kuna wale ambao ni wadada wenzako ambao washaingia kwenye ndoa lakini wanaingia mwisho wa siku wamerudi. Una kitu gani unaweza kuwaambia right now?
Sijui. Sababu it's ni choice ya mtu and I don't know.
Sasa
Sijawahi ku I don't know, honestly.
nimesema hivyo kwa sababu pengine wanakuwa na ile pressure ya kuwahi kuolewa. That's why nimetaka uambie neno.
Kitu that I would tell them is ndoa sio competition and ndoa sio kitu cha kuchezea. Ndoa is a life commitment. So tusiwe tunakichukua kama it's a competition, kama ni kitu rahisi sana. So tusiwe, I don't know, like hakuna rush ya kuoa au kuolewa, especially if ungali young, there's no point.
Na ile kukurupuka yabo bado iko young, inaenda kuolewa inafanya wanarudi faster home.
Yeah, hiyo ni decision ya mtu sababu kuna wengine ambao wanakimbilia kuolewa fast lakini ndoa zao zinakamilika, zina last.
Unahisi sasa wale ambao wanarudi faster nini kinasumbua mpaka labda kwa upande wako unahisi ni nini?
I honestly don't know. I don't know. I think maybe like ile I think honestly wanawake wengi, no, I'm not gonna say that because I don't wanna
Unaweza kuongea, jisikie huru. Feel free.
No, I don't wanna raise, okay. I honestly don't know. I don't know why. Sijui mtu mwenye ashaga olewa na akarudia kwao fast. So sijawahi kupata like their intake.
Okay. Don't worry. Nataka kujua sasa kwa upande wako pia. Labda in the future unapendaga like ufanye wedding kama hawa au vipi?
Yeah, I would like to do a wedding one day.
Unasemaga lazima boyfriend wangu nitamlazimisha.
Sio lazima. I think it just depends on Like you too. Like sababu finance nayo, like no, I mean harusi just it has a lot of things to it. So I think it's like an agreement thing. Sababu sio kila mwanamke mwenye anataka awe na harusi. Yeah.
Ila kwako?
I would want to one day. Yeah.
Ili boyfriend tayari amesha kuwepo au vipi?
No.
Uko single?
Yeah.
Wow. Ndio vitu vyangu hivi. Vijana msiogope, lakini uko single. Be honest, be honest.
Yes.
Jimbo liko wazi.
Yeah.
Okay guys, mimi niko hapa kuwaletea watoto wazuri na iko single, hana mtu, hata kameramani ukitaka, mtoto mzuri yupo. So najua utafuti, lakini guys msiogope, mtoto mzuri yuko hapa, yuko single. Mnaweza mkasogea, msiogope au vipi?
Mm-mm.
Tena.
Mm-mm. Niko sawa.
Unatarajia labda uingie relationship lini?
Mungu akitaka.
Unakadiria kwa labda kwa muda gani?
Ah, sijui.
Basi tuseme tu wajiongeze.
Nini?
Wajiongeze.
Yeah, tuseme hivyo wajiongeze.
Jiongeze guys. Okay, thanks for your time. Labda uko na neno la mwisho kushare na ndugu zako.
Ah, neno la mwisho to Gilene Maboko. I'm so excited to be here for you guys' wedding. You guys look so beautiful. The church, the ceremony, yeah, mabarikio. It was beautiful, and I can't wait for the reception. And I wish you guys all the best in your marriage. And yeah.
Okay, asante kwa time yako mrembo. Umesema jina lako nani tena?
Mimi naitwa Faila, au Faido.
Mama Ido. Okay, asante sana watazamaji, tumekuwa faster, mambo ni mengi. Unajua siku ya wedding kuna kwa mambo mengi, ila tumeshukuru kwa time yako kutupatia. Subscribe, like na kucomment kwa kwanza kupata update zetu. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Tuko bien. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.